Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amefika katika mkoa wa Manyara wilaya ya Hanang' kwa ajili ya kutoa pole kwa waathirika waliokumbwa na maafa ya maporomoko ya udongo wilayani humo, na amezitaka mamlaka husika kufuatilia mabadiliko ya hali ya hewa na kuwahamisha watu wote wanaoishi katika eneo lililopata maafa ili kuwapeleka katika maeneo salama.
Tulitaka serikali kufuatilia au wananchi kwanza kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na serikali kuu na serikali ya mkoa kuhusu hali ya hewa na kuchukua tahadhari ikiwemo kuondoka katika maeneo yote yaliyotokea maafa. Mkoa uwe makini kupata taarifa za hali ya hewa na kuzitoa kwa wananchi ili wananchi wachukue hatua stahiki, tuepukane na haya yaliyotokea. Lakini nne, vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kuwa kuna ulinzi wa kutosha, hasa katika maeneo yale ambayo athari ile imeonekana, tope lile limesambaa. Ikiwezekana kuwe na ulinzi wa masaa 24 ili kuepusha wananchi na hasa watoto kusogea katika maeneo hayo, kwa sababu nimezunguka na nimeona kwamba maeneo hayo sio salama. Kuna maeneo bado ukikanyaga kuna mbonyeo na hatujui unakwenda mpaka wapi. Kwa maeneo yale yalindwe ili watoto wetu wasisogee huko kuleta maafa mengine. Katika uchukuaji wa hatua za tahadhari, kama nilivyosema, mkoa au mikoa, sababu wakuu wa mikoa wako hapa, mjiweke katika hali ya tahadhari. Tahadhari majanga yanapotokea muweze kukabiliana kwa haraka, lakini muhakikishe kwamba kuna akiba ya chakula ndani ya mkoa kabla serikali kuu hatujaingia na kuweza kuongeza nguvu katika yale ambayo yanatokea. Lakini jengine kwa serikali ni kwamba tuhakikishe sasa tunaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na maafa kwa vifaa, lakini pia utaalamu katika kukabiliana na maafa ya aina hii. Na nashukuru katika janga hili serikali bado hatukupata msaada kutoka nje, tumeweza kufanya wenyewe yote na yote yanakwenda vizuri. Nimetoka hospitali, nimeona watu waliopata athari, watu walioumia, lakini mabingwa wetu wa ndani wameweza kufanya operation kubwa kubwa na kufanya watu wale waendelee kuishi. Kwa hiyo serikali tuongeze uwezo wetu ili yanapotokea haya basi tuweze kukabiliana nao kwa urahisi zaidi. Lakini nyingine, kwa upande wa serikali tuendelee kuimarisha uwezo wa kuweza kubaini mapema viashiria vya majanga au hatari za aina hii. Kwa bahati mbaya, kwa huku Hanang' mpaka tukio limekuja ndio sasa tumeanza kufukuzana. Wizara ya Madini, hebu nendeni, wa jiolojia, hebu wapelekeni wakaangalie nini kinatokea huko, kuna hatari gani huko. Lakini sasa hili liwe funzo kwetu, na kwamba serikali sasa tujipange mapema kuwa na taarifa zote hizi. Wizara ya Madini, NEMC, wanaoshughulika na mazingira, wanaoshughulika na mitetemo ya milima na mambo kama hayo, wote muwe na taarifa kamili ili kuepuka majanga haya. Jengine ni kwamba nimeelekeza kufanya taarifa za uchunguzi wa kina wa janga hili, mali zilizopotea, mashamba yaliyofunikwa, watu walioathirika, maeneo ambayo tunaweza tukahamisha watu. Na kwa bahati nzuri tumeshapata eneo, wataalamu wameweza kupata eneo ambalo tunahisi serikali tutahamishia watu huko, na tunaweza tukawa nao bega kwa bega katika kukamilisha ujenzi wao na kuhakikisha wamepata makazi ambayo yatakuwa ni makazi yao ya kudumu na waweze kuondoka kwenye makambi. Sasa hili tutakwenda kufanya kwa operation, tutaangalia rasilimali tulizonazo na kuona uwezekano wa kufanya hili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo taarifa za uchunguzi, kupata Kiini lakini na kina cha janga hili ziharakishwe, zipatikane kwa mapema ili tujue tunachukua hatua zipi.
Pia Rais Samia amesema amepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya msaada katika eneo hilo kutoka mashirika ya kimataifa.
Janga lilipotokea nilikuwa safarini na taarifa zimetoka, wenzetu kule wamesikia, na kwa hiyo wenzetu kule wengi tu mashirika yaliyokuweko kule wametuchangia kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ambazo nimeelekeza waziingize CRDB. Mpango kamili ukitimia wa Waziri Mkuu, basi fedha za matumizi ziko pale, na tunategemea michango zaidi ili tuweze kutimiza ule mpango wetu wa kukamilisha makazi kwa walioathirika. Wito wangu kwa wanakamati wanaohudumia waathirika kufanya matumizi mazuri ya fedha zinazokusanywa, na kwamba fedha za majanga si fedha za kumnufaisha mtu binafsi. Kwa hiyo niombe sana tuwe waadilifu, tutumie fedha hizi kufanya marekebisho na kuwafariji wale waliofikwa na majanga. Janga hili limeathiri kwa kiasi kikubwa mji mdogo wa Katesh iliyopo katika makao makuu ya wilaya ya Hanang' na vijiji vingine kama vilivyotajwa hapa. Janga hili pia limegharimu maisha ya Watanzania wenzetu 76 mpaka taarifa niliyopata mchana, lakini pia imeharibu makazi ya wananchi wengi tu ambao wamekumbwa na janga hili. Lakini pia tumekuwa na majeruhi, nimetoka kuwatembelea hospitali na tunashukuru kwamba wote wanaendelea vizuri. Kwa ujumla, janga hili limeharibu pia miundombinu ya barabara, umeme, maji na mambo mengine. Kwa hiyo ni janga kubwa ambalo limeikumba taifa letu. Nirudie yale yote ambayo serikali imefanya, lakini nataka niseme kwamba hatua zilizochukuliwa zililenga kupunguza machungu na kuhakikishia wananchi wa Hanang' kwamba serikali iko pamoja nao katika nyakati na kipindi chote hiki. Tunatambua na kujua dhiki, unyonge na ukiwa mnaopitia, lakini hayo yote si yenu peke yenu, ni dhiki yetu wote, unyonge wetu wote na ukiwa wetu wote kama taifa. Janga hili ni letu sote, na tumwombe Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika mtihani huu mkubwa. Ndugu zangu, kama alivyosema Waziri Mkuu, serikali itaendelea kuchukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba wananchi na eneo lililoathirika linarudi katika hali ya kawaida. Nadhani hatua kadhaa alishazieleza ambazo serikali itaendelea kuzichukua, na kama nilivyosema, serikali itabaki hapa bega kwa bega na wananchi mpaka tuhakikishe hali imerudi kuwa ya kawaida.
Tupo katika kipindi cha mvua za vuli ambazo hunyesha nyingi na kwa mfululizo. Hivyo yatupasa kuzidi kuchukua tahadhari ili kujikinga na majanga yatokanayo na mvua hizi.